Biashara zake ni ushirikina wa majini, haikuwa kitu ingine ya kama huko kwa Mungu, uko kwa uchawi ama uganga.
Mhm. Oh, majini. Yeah. Mhm. Mhm.
Tukaenda tukachukua manguvu zile za miti shamba, mandawa, maushirikina yote tukaleta.
Mara nyingi. Mm. Mm. Mm.
Kundu ni ya kufuta kazi iende haraka, na hii nyeusi unapewa ya kudidimiza wachawi ama wale watu ambao ni maadui, unawanyamazisha to silent their voices.
Mm. Mhm.
Mtu anachukua maperemende anakula, na wakati unamwambia mahali kitu kimefura mahali na kweli imefura, anachukua hizi peremende ziko kwa mdomo, anashikanisha pale, anakung'oa, anaangusha hapo, unaona ndio hiyo mambo ya majini ndio imepukuza watu nyumbani sana.
Mm. Mm. Kuna
Watu wanawekangwa kwa listi ya kutoa, nitaanza na fulani na fulani na fulani, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Na ukifikia listi ya mtu fulani, ili umtoe, kitu ya kwanza wale watu wa kwao, family members, unakamata hanga zao, na huyo mtu akikufa kule pesa imeingia, biashara hiyo mtu alitoa pesa imeingia vizuri sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Wakati mimba inatoka, biashara kule pesa inatoka, unapata mambo yanaendelea kuenda mzuri sana.
Sana.
Moment unaingia, kuna ile maangano na kuna kafara ya kwamba utakuwa nafanya hivi.
Mm. Mm. Mhm. Hello, a warm welcome to my testimony, or rather my story on Tales by Nelima. And guys, I know it has been a minute. If you're watching us for the first time, kindly make this to be your home. Here is where we bring you spiritual stories, all kind of human interest stories. Huh? We want people to learn from these stories. And before us is an amazing guest of whom I'm going to let him introduce himself. He has a very powerful testimony. Imagine being in the dark world and Mungu akuokoe ukuje ukamfanyie kazi. Today he has a testimony he wants to share with us so that all of us can learn something. This is Tales by Nelima. Karibu sana mtu wa Mungu.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mm.
Niko mzima, nimeokoka.
Mm-hmm.
Yesu ni Bwana.
Mm.
Ninashukuru Mungu nikiwa katika hii channel ya Tales by Milima.
Mm-hmm.
Mungu akubariki sana, Tales by Nelima, na asante sana kwa kunikaribisha na wote wanaoniangalia kila mahali kutoka kwa hii studios na hata wale wanaotuona katika Kenya, dunia kote, kila mahali watasaidika katika hii hekima ambayo Mungu amenipatia kwa njia zake za kitofauti, na Mungu awabariki sana na waonekanie.
Asante. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Alright. Karibu sana.
Amina.
Pia sisi tumekukaribisha. Labda utatuambia tu majina yako, umezaliwa wapi na utuelekeze moja kwa moja kwa stori yako.
Amina.
Mm.
Kwa majina ninaitwa Pastor Shadrack Musyoki na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Hata ukiniita apostle, kwa maana Mungu amenitendea kazi mingi na akanipa neema ya uponyaji na hii nguvu yake. Ninatoka pande za Makueni County, Mbooni East, huko ndio pande za kwetu.
Mm.
Ninahudumu katika kanisa inaitwa Prayer Counseling and Life Restoration Ministry.
Mm.
Prayer Counseling and Life Restoration Ministry, yaani maombi na huduma ya to listen together ama kuelewana na watu, yale mambo ambayo inakula watu ama inaumiza watu ama inaingiza watu katika hali nzito, mahali nilipokuwa na mahali Mungu akanitoa hapo, na mahali watu wako na mahali Mungu anataka watoke waingie mahali pazuri.
Mm. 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 Mhm.
Kabla sijaongea sana, nashukuru Mungu kwa maana yeye ndiye anatupatia uhai, anatupatia wokovu, anatupatia kila jambo.
Mm.
Kwa hivyo wacha niseme asante, natoa shukrani zangu kwa Mungu na pia kwa my director,
Mm.
my director Tales by Nelima.
Mm.
God bless you.
Nelima, thank you. Thank you.
Amina.
Amen. Yeah. Now, Pastor Shadrack, Umetuelezea pale nyuma ya 10 kwamba uko na historia, yani you have a testimony.
Yeah. Yeah.
Mungu akakutoa kwenye giza, kwenye ukifanyia shetani, yani shetani anakufahamu na Mungu anakufahamu.
Yes. Aha.
Kwa hivyo nataka utupeleke moja kwa moja, utueleze maisha yako yalianzia wapi, ulijipataje katika hiyo hali ya kumtumikia shetani?
Yes. So katika hiyo hali ya kumtumikia shetani, ni kitu inaitwa kama kisungumkuti ama jambo nzito ambapo kueleza inakuwa ni ya machozi, na hii inakuanga kwa kila binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka nilipotoka shule, kawaida tu kama mtu wa kawaida, mtu akiwa akili yake ifanyi kazi, unatoka ukichangamkia matauni. Nilipotoka pale nilikujiwa na ndugu yangu, yani my cousins tuseme, alikuwa anaishi pa sehemu za Mombasa na alikuwa anafanya biashara huko. Alipokuja akaniomba ama akaomba mzazi wangu ili nikaweze kuenda na yeye nikamfanyie kazi huko ama nikamsaidia kwa ufupi. So kwangu kusikia jambo ya kuenda mahali kama Mombasa, na nimetoka shule jana na ninaenda Mombasa kesho, kwangu ikanifurahisha sana. Hiyo kwangu ikawa nasikia moyo wangu umechangamka. So tuseme maisha yangu kutoka pale mwanzo kumaliza shule, sikuwa na dhiki ama stress, na sikusoma sana kwa ajili ya hatukuwa na mapato ya kutosha kwa wazazi wetu. So katika hiyo hali tukaenda pamoja Mombasa. Mimi nikaenda kumfanyia kazi. So katika ile hekaheka ya kumfanyia kazi, hiyo hekaheka pale amenionyesha vile kazi yake inaenda nini nini nini.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Ilikuwa ni biashara hii ya kuuza manguo na hizi vitu zina kuanga za earrings, cutex
Okay. Earrings. Vitu za urembo.
za urembo, lipstick, whatever. So hizo vitu ndio tulikuwa tunauza na zilikuwa zinatembea sana. Kumbe yeye alikuwa na biashara anafanya chini ya ushirikina fulani. Mimi hakuna kitu ilikuwa najua.
And that was your cousin.
Yeah. Alikuwa amekaa kwa miaka mingi. So chini ya hiyo ushirikina, mimi sikuwa najua chochote, lakini nilikuwa naona biashara ina piki, ina piki, ina piki, ina piki, na nikaendelea kumfanyia, ikawa pesa inaingia kwa wingi na ananilipa mshahara kidogo sana. Wakati huo alikuwa ananilipa kila siku shilingi 10, hiyo ni 300 kwa mwezi, naona. So wakati nilipiga mahesabu yangu, kuna vibanda hapo, kulikuwa na rafiki yangu tukajuana, nikaona shilingi 10 10 hii hapana. Wakati nilieleza huyo rafiki yangu akanichanua kidogo, akaniambia hapana, huyu mtu mtakaa naye kwa muda na baadaye atakuja kutoa kwa njia isiyoeleweka na maisha yako yatakuwa taabani. So tafuta mbinu na wewe uone vile ile 10 na utaweka 10 yako. So katika hiyo heka heka ndio nikaanza kujipanga mdogo mdogo, na nikaona biashara, na siku moja nikaenda kwa nyumba yake. So nikiwa pale, ili nijue huyu mtu kweli ako na mambo zake, ndio nikaenda nikaingia, nikapata vitu hazieleweki, na nilipozishika alijua akiwa mahali alikuwa, na akakuja mbio, tukaongea, tukakosana, na nikajua hizi ni vitu zake za kazi, lakini mimi asikuwa zinanihusu na hiyo kazi, kazi ilikuwa inatembea. So nikafurahia, mbona kazi inatembea kupitia kwa hizi vitu. So wakati tulikuja tukawa tumeachana kwa njia zake za haraka haraka, mimi nikaenda wapi? Nikatafuta yangu nikaweka kando, na zile vitu zake kumbe ilikuwa ni maushirikina na majini na mambo ambayo ni mauchawi. Akaniwekea hizo vitu na teko na kila kitu, nikawa
Kwa hivyo alikuwa anafanya kazi kupitia ushirikina.
Yes.
Okay.
Biashara zake ni ushirikina wa majini, haikuwa kitu ingine ya.
Oh, majini. Yeah.
So ule rafiki yangu nikaweka kazi na yeye akaniambia nifanye nini, tutoke toke. Kazi bila kutoka haiwezi ikafanya nini, ikaendelea. So ikabidi tukatoka, kaenda sehemu za
Unamaanisha nini kusema kutoka?
yeah?
Kuingia kwenye ushirikina ama kutoka
Kutoka ni kuingia kwa ushirikina ili tuweze kumboost biashara kwa mambo, sababu Biashara ukiwa hauna Mungu, mara nyingi utakuta hata watu unaonanga wakiwa na manduka, utatembea kila mahali utakuta wengine wamechoma ubani, wengine wamechoma udi, wengine kila mtu aliamka asubuhi, kuna vile anatoka anaenda kwa mshirikina ama mganga wake.
Oho. Okay.
Na yule mtu ambaye uko upande wa Mungu, naye anapiga magoti anaomba Mungu.
Kwa hivyo ni either ukuwe na Mungu ama kwenye ushirikina.
Ambia Mungu nisaidie.
Okay.
Kama uko kwa Mungu, uko kwa uchawi ama uganga, mara nyingi ndio mambo iweze kwenda. Na kama uko kwa Mungu, unaingia kwa magoti na unaomba Mungu na Mungu anakufanyia. Na hiyo inaenda sana. Lakini ya uganga haitembei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo hali ndio ikanitoa, tukaenda tukachukua manguvu zile za miti shamba, mandawa, maushirikina yote tukaleta. Na ndio nikaweza kufanya kazi na nikaona ikifaulu na ikiendelea vizuri. Lakini baada ya muda, katika hiyo hali haikunipeleka vizuri. Ikawa inataka kila wakati kurenew, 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 shida kila wakati. Ni kurenew, kwenda kwa mganga. Every week kuchukua dawa. Kuna dawa zinakuanga ni mbili. Moja ni black, ingine ni red. Yaani nyeusi na ingine ya nyekundu. Hii nyekundu ni ya kufuta kazi iende haraka. Na hii nyeusi unapewa ya kudidimiza wachawi ama wale watu ambao ni maadui, unawanyamazisha to silent their voices. Hii nyeusi. Alafu kutoka hapo kuna hii kitu inaitwa tego ama herisi, unapewa unaweka kwa mfuko. Sasa hiyo itakuwa ni kitu kama ya kukusaidia kwa kazi ama kuiongelesha. Vile mtu ameokoka akiingia pale anaongea na watu, anaongea na Mungu. Mungu, ninataka hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe sasa unaingia pale unaongea na herisi, unawakisha ile udi, kwa unapewa ile udi ama ubani. Na wakati natoa moshi ile nini unaweka pale ile herisi, alafu unaongea nayo saa 11. Nasema kuanzia leo asubuhi jua litokapo mashariki mpaka magharibi, ninahitaji customer wakuje kununua vitu zile zote ziko hapo. Ile mambo yote utaongea kupitia hiyo herisi, yote lazima itatendeka. Zile pesa utataja unataka. Nataka shilingi mtu wa 200, mtu wa 500, mtu wa 1000, mtu wa hii na hii na hii, zote. Utakuwa unaona watu wanakuletea na hakuna kumbageni.
Inatendeka.
Kama biashara, viatu ni ngapi? Viatu ni 500. Na hiyo kiatu umenunua shilingi 100. Mwisho hata utashinda mkiongea mambo ya mwisho. Sababu za 500 anaingia kwa mfuko. So unapata kwa siku moja ilikuwa ile nikipewa kama kandawa ama ile kamuti ya kufanya kazi ama kunisaidia kwa biashara, ilikuwa inanifanyia vyema vizuri. Hiyo ndawa ya shilingi 50 ama 100 inanisukuma for one week. Na hiyo one week naweza tengeneza 100,000 ama 200. Yes, kupitia kwa hiyo ndawa. Kwa sababu ile vitu ilikuwa nauza ilikuwa ni profit. Profit, faida, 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 hakuna loss. Unaona sasa? So ikawa watu wengi unaona wamekwamilia mahali pale na hawataki kuokoka, hawataki stori ya Mungu. Wanataka stori ya haraka haraka, na hapo ndipo tunakuja. Kwa sababu nilipitia katika madhabahu, maagano, maisha ya maagano, maisha ya madhabahu, maisha ya ushirikina, yote nikapitia mimi mwenyewe. Na nikayaona kwa macho yangu na nikaifanyia practically. Hata nikafikia mahali ikawa ni kama nimefikia kiasi ya kuingia kuwa na ushirika na waganga. Deputy mganga ananiambia kama ni kuchanja, chanja. Nikichanja kuna ile ndawa ananipatia, ananiambia hii inaingia, inafanywa hivi, hii itapakwa ulimi, hii itapakwa wapi, hii itapakwa wapi, sisi chanjo zinafanya kazi gani? Nikawa amenitrain kwa hiyo kazi, nikakuwa ni kama niko mganga.
Kwa kuwa pia mganga.
Naona nikawa tunatembea mpaka kule majini inauzwa, unaenda sokoni unakuta majini ndio hii ya kila aina, unaelezewa Ile ni ya kazi fulani na ile na ile na ile na ile na ile na ile inaitwa jina fulani. Unapewa mpaka majina ya majini. Alata, makata, kudhura, maimamu, mamushika, mashumuleta, yani zinapangwa tu hapa hivi. Kuna zile zinaleta pesa, kuna zile za, yani hata kila mtu kila jambo anataka lazima inafanyika na nguvu za majini. Kama hauko kwa Mungu, nguvu za majini. Na kila jini iko na kazi yake na pesa yake. Unaona? Kuna jini ya kuleta pesa inaitwa kudhura. Unaona? Kudhura ni ya pesa. Ukienda ukichukua hiyo unakuta inakupea pesa mzuri sana. Ndio maana unaonanga watu wanaenda kwa ushirikina, wanachukua majini ama mandawa, na hiyo mandawa yanawakataa kwa sababu pale hakuelezewa, akaambiwa hii ni ya kazi fulani na hii ni ya kazi fulani na hii anaenda tu just abruptly, anaenda anachukua kila anachukua na hakitamsaidia. Unaona? Sababu amechukua tu, lakini kwa sababu alikuwa anataka. Unaona? So hiyo majini ikawa lazima uelezewe, uambiwe hii ni ya hii, hii ni ya hii, hii ni ya hii, hii ni ya hii. Unaona? So mimi hiyo ujuzi wote na nini, kila kitu nikafahamu. Akili yote ya pale kwa giza, na nikajua altars, madhabahu ni nini hii mambo.
Kwa hivyo yule mganga ambaye ulikuwa unapelekwa na kazini yako, yule ndiye alikufunza uganga.
Ehe. Tulienda tukazoeana mpaka nikakuwa customer. Sababu niliona kazi yake akinifanyia vizuri. Kitu moja alinisaidia, nikaona wakati nilipoenda pale alinifunza mambo mingi sana baada ya kunisaidia, na nilimpendea kitu kimoja. Kwa mganga wakati unapoenda unakuta ni kinyumba tu hapo nje ni makuku yamepupu pale, unaona ni pachafu. Makuku tu. Unaona? Yale yanapelekangwa na watu. Unajua watu wanaitishanga kuku. Ndio letee kuku ya white, kuku ya red, kuku ya black, kuku ya green. Unaona? Sasa ukienda pale kuna kakiti reception, form tu. Hakuna kitu kizuri kwa mganga. Unapata ni form imewekwa pale. Na ile form watu wamekaa wameliingia pale kuanzia saa 11. Na mimi naifika pale saa 2. Nikifika masaa yake ya kazi ikiingia. Unasikia? Masaa yake ikiingia ya kazi. Nikitokea kule na mimi ndio nilikuwa mwisho kule katika form, yani tunaketi vile ambavyo tulikuja. Unaona? So nikiwa kule mwisho anaitana, we, we. Watu wanaangaliana, wanaangaliana, najishika. Ah, ni huyu, hapana, si wewe, si ni mimi. Ninaingia na nihudumia. Sio jambo ya kuniita, kunisafu na kunihudumia zaidi ya wale walifika mapema. Kwangu ikanifurahisha. Na ikafanya niwe na urafiki.
Na akakurecruit.
Unaona? Na akanirecruit, nikakuwa sasa mambo yetu imeenda sawa. Na hiyo kazi yake nikaipenda. Sababu niliipenda kwa sababu nilikuwa ninaona ninataka tu niangalie vile anaifanyanga. Unajua kama mtu ni dereva na mwingine ni conductor. Conductor anajuanga kazi ya dereva haraka kwa sababu anakaa karibu na dereva. Hata kama ajui, kwa akili zake na roho yake anajua. So katika hiyo heka heka kuna kitu pale kwa mganga unapoingia ndani, kitu ya kwanza mganga mshirikina nini nini, ukiingia ndani unakuta hakuna meza anaweka pale, ni ngozi. Kuna ngozi pale ya mnyama. Ilikuwa mbeleni ni mnyama, na ile mnyama ilichinjwa, ikatolewa damu, ikamwagwa damu kwa ufupi. Na ile damu baada ya kumwagwa kuna maangano fulani katika ile mnyama, unaona ngozi hapa. Wewe saa hii unaona ngozi. Lakini kuna mnyama pande ile alikuwa aliuawa kitambo. Baada ya kuuawa akawekwa maangano madhabahu fulani na mambo mengi akafanyiwa mambo mengi. Ma sacrifice. And from there wewe unaona ngozi. Hii ngozi kuna vitu zinawekangwa pale. Kitu ya kwanza kwa mganga ukienda utakuta ile ute, ile bao. Yaani ile ya kupiga ndio imletee ile kawimbo kazuri ndio aweze kujua mambo yako. Naona? Namba 2, utapata kuna kioo. Wakati uko kila mahali anataka kukuambia mambo zako, hiyo kioo inaona kila kitu. Kakioo tu kidogo.
Na anaweka color ya powder ya white kama cross, hii msalaba ya Yesu.
Mm. Mm.
So wakati anakuita ama anaitana, unapata mambo yote yanakuja hapo, na anaweka zile tembe tembe za kukuitania ama kukuhesabia kila kitu.
Mm. Mm.
Okay, hii yote si ya muhimu, lakini kwa mganga nikawa ninaangalia vile anafanya nini nini mambo zake, na ni ushirikina na tena ni bure, sababu wengine ni kama wengine, mtu anachukua maperemende anakula, na wakati unamwambia mahali kitu kimefura mahali na kweli imefura, anachukua hizi peremende ziko kwa mdomo, anashikanisha pale, anakung'oa, anaangusha hapo, unaona ndio hii.
Mm. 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 Oh.
Nakwambia weka 800 hapo.
Kwa hivyo, yani watu wanadanganywa kwamba mtu ameenda pale ni mgonjwa.
Wanadanganywa.
Hizo vitu by the way hata si Mombasani tu, zimetokea katika sehemu nyingi.
Yeah. Inaitwa kautiki, yani cult system ndio inaendelea.
Aha. Aha. Aha.
Kama ni mtu anakuambia anakuja kwako kwa boma, nitakutolea vitu utaziona ndio hizi hapa.
Aha. Mm, mhm.
Kweli ukienda kwa boma, mnaenda na huyo mtu.
Mm.
Na anaketi tu hapa na uko na yeye hapa. Nishawaangalia sana.
Mhm.
Anaita vitu na vitu zinakuja hapa hapa hivi, anakamata.
Mm.
Anakupatia ndio hizi. Na mnakaa pale mnachoma.
Mhm. Anasema ametoa mapepo, ametoa majini.
Ametoa mapepo, ametoa majini, ametoa, na unaziona ndio hizi. Na watu wengi wanaamini kwa kuona.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Na hiyo anakunyang'anya pesa yote, kama alikuwa amekwambia 10,000, 100,000, elfu ngapi, mwanzo ziko kwa mfuko yake.
Mm.
Ili kikiumana yeye anaenda. Lakini hiyo sio ibada ya Mungu na sio ibada mzuri.
Mm.
Kwa sababu ndio ni hizi utaziona, na baada ya muda kidogo ile shida itachukua mwezi mmoja mbili, inaanza kukuja kwako kukurudia.
Mhm. Mm. Mm.
Na alikufanyia na alienda.
Mm. Na akakulipisha.
Imani, Imani mzuri, hata fadhali hii ya Yesu alikuwa anatuma neno hata mtu kama ako Ulaya, hata kama ako wapi, na hiyo neno inaingia na inaponya na inapepeta kila kitu na mambo yanakuwa sawa, kuliko hii mtu anaitiwa vitu anaambiwa ndio hizi.
Mm. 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 Kweli.
Hapo hakuna kitu inafanyika.
Mm.
Hiyo ndishatembea nao nikakuta ni bure kabisa.
Mhm. Kwa hivyo labda baadhi ya vitu tuzungumzie kidogo, baadhi ya vitu ambazo mlikuwa mnazifanya pale kwa mganga. Umesema majini yalikuwa yamepangwa pale. Kwa hivyo mlikuwa mnauza majini ama kulikuwa kunaendaje?
Majini ilikuwa wakati tunaenda ni kuenda sasa, ananionyesha ili nijipange nikuje kufanya nini.
Mhm. Mm.
Na wewe ukienda pale ukiona ukiambiwa ile ni ya pesa, utakosa kununua kweli?
Mm. Mm.
Lazima utanunua.
Mhm.
Na hiyo ukishanunua, ukienda ukijaribu kazi, unaona kazi inafanya kazi.
Mm.
Sio sasa utakuwa na umepenya.
Sasa hiyo jini unaiweka wapi?
Hiyo kitu ukichukua jini unapelekaka kwa biashara yako, naenda unachimbia pale.
Mm. Mm.
Lakini shida ya majini, kila kitu kina uzuri na ubaya.
Mm.
Unapochukua, unachukua ngapi?
Mhm.
Mbili.
Mm.
Na hizi mbili unapata zinakuja zinaanza kuzaana.
Mhm.
By the way, majini huzaana
So unachukua ya kike na ya kiume.
ya kike na ya kiume.
Mm.
Na hiyo ni sheria ya Mungu ya multiply.
Yeah.
Vitu zikuwe mbili mbili, kiume na kike.
Mm.
So zikianza kuzaana, hata wakati unataka kurudisha ama zimekushinda, hizi mbili ndio unafaa kurudi.
Mm.
Lakini watoto wanakuambia sisi tulizaliwa wapi?
Mm.
Tumelelewa hapa hapa, ndio kwetu.
Mm.
Hakuna mahali pengine unaweza kutupeleka.
Mhm.
Yeah. That is now unaona disadvantage.
Kwa hivyo inabidi ukae nazo.
Unawekewa kwa chupa, na chupa ni mbili, kuna kikapu na chupa.
Mm. Mm.
Kuna kitu nitakuja kuelezea kuhusu kikapu na vikapu.
Mm. Mhm.
Unaona? Na hizi ndio vitu zilianza kitambo na mganga akabadilisha.
Mhm. Mhm.
Badala ya kikapu na vikapu zikuwa vile zilikuwa katika ibada ya Mungu, akabadilisha.
Mm.
So ukiangalia kwa macho kama unaendea majini, unapata pale kwa ile kikapu ilikuwa hiyo majini.
Mm. Mm.
Ukiangalia unapata, unaona kama anatoa iingie kwa chupa, hautaona hiyo kitu kwa macho.
Mm.
Lakini utaona kikapu imetingika na ile chupa utaona imetingika, kumaanisha kuna kitu ina happen katika hizi vitu mbili.
Mhm. Mm. Mm.
So kuna kitu, kama kuna kitu imetoka pande hii imeenda wapi, hiyo kitu hukuiona, lakini ni roho, ni pepo, ni demons.
Mm.
Unaona? Hiyo ni mademons, ni mashetani, ambapo sasa hiyo ndio jambo moja tutakuja kuiongelelea kuhusu hii mambo ya majini, vile ilikuja ikaanza, vile majini ilianza na vile inapitia na vile ilizaliwa na vile iliingia kwa watu na vile inawanyonya damu, sababu chakula cha majini ni damu na maji.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Ni damu. Mhm.
Unaona, hizo ni vitu mbili unapeangwa, na that is why unapoenda pale kuchukua majini kuna instruction unapeangwa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hata miti kwa mganga kuna kuhesabu gharama.
Mm.
Kitu ya kwanza ukiingia unaambiwa kwa ile kangosi nilikwambia sikako na maagano.
Mm. Mm.
Kitu ya kwanza kama unataka kuangaliwa mambo yako, weka 500. Hiyo ni kuangaliwa mwanzo.
Mm.
Unaambiwa A, B, C, D. Na hizi unaambiwa A, B, C, D zinakaa kama ni za kweli.
Mhm.
In fact mganga na nabii wa Mungu, those two ama watumishi wa Mungu hawako mbali sana.
Mm. Mm. Mhm.
Only huyu ako kwa giza, huyu ako kwa nuru.
Yako kwa nuru.
Yes.
Aha.
Ile mambo utaambiwa mingi, hata unaweza kuambiwa kitu uone na kweli hii, na kweli hii.
Mm. Mm.
Hii inakaa kama ni ya kweli.
Mhm.
Na ni mchawi, ni mganga. Na amekuambia.
Mm.
By the way, kuna tofauti ya mchawi na mganga.
Mm. Oh.
Yes, hao ni watu wawili tofauti.
Okay, labda unaweza tuelimisha kidogo. Mm.
Mganga ni kama daktari, kazi yake ni kutibu.
Mm. Oh, okay.
Anatibu, anasaidia tu kutibu na kuona mambo yako na kutibu.
Mm. Mhm.
Lakini mchawi yeye atulii, ni kuroga sasa hauwe.
Mm.
Kulingana na ile maagano aliweka pale yake, si ya uganga, ni ya uchawi.
Mm. Mhm.
Kazi yake ni kila wakati kuroga, kuroga, kuroga watoto wa watu. Na kuroga kuko na mara nyingi, mambo mingi.
Mhm.
Kuna ile kuroga kwa mfano kwa kurushia vitu za kurusha.
Mm.
Unaona kama kwa mfano kuna some tribes ambao hurushanga vitu kwa watoto.
Mm.
Unapata mtoto amerushiwa hizo vitu na baada ya muda kidogo zinamuaffect.
Mm. Mm.
Na akidungwa sindano anakufa. Lakini kuna zile ndawa anapeangwa huyo mtoto, unapata asiwezi kumuaffect vile zilikuwa na anapona.
Mm.
Watu washajua njia mingi sana.
Mm.
Hiyo ni uchawi fulani. Kuna uchawi mwingine unaitwa uchawi wa kioo, kuita mtu kwa kioo.
Mm.
Akikuja akikuangalia hivi face to face, huyo sasa unajua ni mtu alienda akafika na akarudi.
Mm. Mm.
Ashafanyiwa mambo mingi, huwezi ukamfanya chochote.
Mm.
Akikuja na livers kwa kisongo, unapata huyu hakuna kitu anafanyiwa.
Mm.
Ukitaka sasa unamkata na wembe, damu inamwagika kupitia kwa kioo, na kutoka hapo unaweza kumfanya vile unataka, kwa maana huyu hajafanyiwa chochote.
Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Huyo we kumaanisha hajajikinga ama?
Hajajikinga.
Aha.
Ukiona akikuja na nyuma,
Mm.
akikuja na nyuma hajajikinga.
Aha.
Huyo anahitaji mambo mingi sana.
Aha.
So vile unataka kumfanyia, lakini ukiona akikuja akikuangalia, wewe achana na huyo.
Mm.
Huyo kukuangusha ni rahisi. Hata mganga anasema huyo achana naye. Sita.
Sasa inamaanisha labda huyo mtu ni mwombezi ama ni mtu aina gani? Ule mwenye unasema achana naye.
Huyo anakuja na face kujikinga kwake.
Mm. Mm.
Na unajua nilikwambia kwa hii ni two different kingdoms, ya darkness na ya light.
Mm. Mm. Mm.
Ufalme wa giza, ufalme wa nuru.
Mm. Wa nuru. Mm.
Na zote zinafanya kazi almost.
Mm.
Only ile tofauti ni kwamba ufalme wa nuru ama wa Mungu unashinda wa shetani nguvu kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ziko almost, ni kama zinaambatana pamoja.
Mm. Mm.
Kuna watu wanaenda wanakingwa na waganga na wachawi, unakuta huwezi kuwafanya kitu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna sehemu za Kitui huko Kambani, watu walikuwa wanakula kile kitu ilikuwa inaitwa ngata.
Mm. Mm.
Ukikula ngata, kama ni mganga na mchawi anakuja na kuroga, anakufa papo hapo, anaanguka hapo hapo.
Mm. Mm.
Lakini siku hizi we don't believe that.
Mm.
Sababu hao watu walikuwa wakikulishana ni hizo vitu ni kama walikufanga almost wote.
Mm. Mhm.
Ngata ilikuwa inaongopwa.
Mm.
So pande ile kuna kujikinga kwa uchawi.
Mhm. Mm.
And that is why nimekuambia Watu wengi hata vile unaona wako kwa makanisa, wengi wao wako pale wamejificha, lakini wanaenda mpaka kwa uchawi usiku,
Wa huko Ukambani?
Kila mahali duniani kote, na hata kwa makanisa, hata wachungaji, hata nini, unakuta mtu ni mtumishi wa Mungu, lakini ako 50-50, hajaokoka kabisa.
Hajasimama.
Aliokoka, lakini pale kuna kitu na kitu inakujanga hivi. Labda ni mchungaji na alienda akaona mwenzake yako chini kimapato, na akaona mwenzake ako sawa, kama ako na Prado, ako na nini, na walikuwa wanajuana. So anaanza kumuuliza, aha, rafiki yangu, naona mambo yako ni mazuri, nini nini nini. Sasa mnaendelea hivyo, na dakika ya mwisho anataka muonyeshe vile ulianza ndio uweze kufika mahali ulipo. So katika hiyo heka heka ya vile ulianza, inaendelea inaendelea, anapelekwa pale mahali, anachukua, anaanza kumiliki zile nguvu za uchawi, majini ama chochote kile, na kutoka pale stori yake inabadilika. Unapata he is in the church, anahubiri vizuri sana, anafanya miujiza, mambo yanafanyika. Juu hata kwa waganga kuna miujiza. I think you can remember the story of Moses wakati aliangusha nyoka mti na wachawi wa Farao nao wakaangusha nini? So pande zote ziko na nguvu. Kila kitu iko ni nguvu ya Mungu. Nimesema iko inashinda nguvu ya nani? Ya shetani. So ile kitu ilikuwa nikizungumzia sana ni madhabahu. Hiyo hiyo sasa nilikuwa na kanyanga nikiwa kwa hiyo nguvu za shetani, nguvu za nini. Leo hii Mungu akanibadilisha.
Kwa hivyo kuna madhabahu fulani ilikuwa inakufuata, kumaanisha umetoka katika ngome fulani.
Ehe, nimetoka katika ngome za madhabahu. Kila kitu ambao leo hii kimeshika watu kinaitwa majini. Hizo vitu from the word go, majina vile inauzwa, vile inafanya kazi, vile hii maroho roho ya kukamata hanga za watu, nini nini, hizi vitu zote na kuchukua fahamu. Unaona kile kitu kinafanyika, hakuna kitu ambacho through the training of hao waganga wangu washirikina, njoo nilikuwa na wengi waganga wakinisaidia mimi, sikuwa najua mambo na Mungu ati nini ati huu kuna kitu inaitwa kanisa ama kuokoka ama nini. Kwangu ilikuwa ni story. Kwanza nikiona watu ati huu open air, nilikuwa nashindwa hao watu wako na akili nzuri kweli? Ati open air, ati mnaenda ati mkaibe hii Mungu gani ako na nguvu kuniliko?
Ulikuwa unajiona uko na nguvu.
Unaona? Hii ati Mungu ni Mungu gani huyo mnaniambia? Wanakuja kwa kibanda yangu
Ile yenye ulikuwa umefungua sasa.
ile nilikuwa nafungua ya biashara. Kutoka asubuhi nimetumia mambo zangu, niliweka ndawa hapa nikalamba, Na nikaiongelesha ndawa, leo nataka 100,000, nataka 200,000, alafu mnaniambia ati Yesu anaokoa. Hii hatungeweza elewana. By the way, yani that is why the Bible says in the book of 2 Corinthians 4 verse 4, my people, not my people, but yani watu wangu wameingia kwa giza, they have been darkened their mind, yani akili zao zikavuvishwa, zikawa zimeingizwa giza totoro. Hakuna mtu hata ukimwambia stori ya Mungu nini nini anaweza hata kukuelewa. Unaona, na anaweza kujua ni nini unaongelelea.
Na umesema kwamba wanabii, kwa hivyo mtu anaweza kuwa yuko kanisani anafanya unabii, unafikiria ni unabii wa Mungu, kumbe ametoa nguvu kwenye ulimwengu wa giza.
Most of many watu wa Mungu wako katika hiyo madhabahu hiyo ya giza. Usiku watu hawalali, wanaenda na hata wameambukizana. Si wakati walikuwa nasikia ati oh, tuende tukachukua ati mauchawi wapi. Mbeleni ilikuwa nasema ati oh, mauchawi Tanzania, mauchawi sijui Nigeria, mauchawi sijui pande za West Africa. Unaona? Lakini sasa imekuwa ni kama iko na watu Uchawi unatoka kwa ulimi wa mtu. That is why maandiko inasema ulimi unabariki na uko na laana. Unaenda mnaongea na hiyo mambo yanaingia hivyo hivyo. Kuna vitu zingine za mauchawi watu wanafaa. Unaweza kuona mtu ako na pete. Hizi pete. Kumbe pete si ya nini? Si ambayo mambo na harusi ama mambo na nini. Kuna pete za nguvu, pete za kimbali, pete za watu wanaweza kuinua mkono, unaona watu wanaanguka nini nini. Na hii yote ni ushirikina. Nikiongea hivyo sina haya. Sababu soon as possible tunahubiri injili ya Yesu na Yesu anakuja hivi karibuni kuchukua kanisa lake takatifu. Na wale watu ambao wamekuwa defiled kwa saa hii ako 50-50. Pande ile ako kwa Mungu, pande ile ako kwa giza, hakuna mbali anaenda. Kwa hiyo ufalme wa Mungu hayuko tena. Unaona? Afadhali mimi kule nilifanya mambo zangu. Mauchawi nilijua yote, kila kitu, majini, maushirikina nini, na wakati nilipotoka huko nikaenda nikachoma hizo vitu, nikapata mchungaji na tukaongea na tukaeleza. In fact he was a bishop. Na tukachukua hizo vitu tukamwaga hapa sote, tukachukua mafuta ya taa. Unaona? Tukachoma hiyo manguo yote. Kwanza kuna manguo inatumikanga sehemu za Mombasa. Kaniki, ngundu, shuka ya misa, bafuta. Yani manguo mingi inatumika na mambo ya ushirikina. Unaona? Na maerizi na teko na vitu mingi sana. Na zingine sisi hata watu wa mpaka wengine hawajuangi ziko upande wa giza. Kwa mfano kuna kama mayai ambayo hii kuku alikuwa amelalia. Hii kuku analalianga mayai. Alafu hiyo mayai inakuja inafika mahali ile ametaga vifaranga. Kuna hii inabaki. Hiyo kwa waganga ni baraka mingi sana. Kuna vile anakufanyia na mambo inaanza kwenda sawa. Kuna yai, hii yai inaitwa yai ya hii ostrich. Inapatikana na watu wa game. Hiyo yai bado ni baraka. Kuna yai ingine ya hii mnyama. Sio anaitangwa huyu anaitangwa mchawi, kichwa ni paka na ni ndege. Anaitwa nani huyu? Hall. Hiyo yai yake hata ukiinua juu hivi kwa jua ndani utaipata iko na msikiti. Hiyo yai bado ni baraka. Unaona? Kwa waganga ni baraka. Kuna vile atakwambia ndio akafanye A B C D.
Mbona ikuwe na msikiti?
Eh?
Mbona ikuwe na msikiti na mganga si Muislamu? Ama how do they relate? Msikiti, uganga.
Msikiti, hii yai hata wewe mwenyewe saa hii uende uichukue na uinue hivi hata bila kupitia kwa mganga. Hiyo ni jambo Mungu aliumba. Ndani iko na picha ashando pale ndani ya msikiti. Hiyo mnyama unasikianga ni mchawi. Yeah? By the way anaitwa nani huyo mnyama? Huyu ni ndege. Ndege mnyama kichwa ni kama kuko kwetu tunaitanga ndundu ama ndunduli. Unaona? So ya yake bado kuna vile inafanyiwa. Eh? Kuna hizi unaona njiwa sina kuanga huko kwa mtu anachukua huko nyumbani. Inakuwa ni kama ndege zinatembea huko tu ndege ndege, unaona njiwa. Hizo bado ni ukipeleka huko ukienda ukiitishwa, kuna vile unaenda unafanyiwa na hiyo inaenda through. So watu wengi maisha ya giza, kama mimi maisha ya giza ni nini ambao sijawahi pitia, sijawahi ona starehe, raha nini, unaona?
Kwa hivyo Pastor Shadrack, kabla tuingie kwenye madhabahu na uchungaji wako sasa hivi, kuna majini ulitaja kwamba ukirudisha mbili zile zimezaliwa unabaki nazo.
Yeah.
Kwa hivyo ukibaki nazo, what are the harm ambayo hizo majini zinaweza kufanyia? Labda hutaki, unataka kutoka na huwezi zirudisha sasa. What happens?
Asante sana kwa hiyo swali. Na hii ni jambo imekuwa ikifanyika kwa jamii mingi ama mboma mingi. So unapochukua njini mbili, na by the way, kuchukua njini si familia ama jamii. Inakuanga ni mtumo, ni mzee sana sana. Naambiangi mama. Mama anabaki pale na watoto analia tu ndee pale shambani nini nini. Hakuna kitu anajuanga mama. Chake ni aone mkate mkate unaletwa.
So mzee, maybe kama vile ilikuwa nimeenda Mombasa ama nimeenda wapi, na sio mimi peke yangu, mwanaume anatoka huko ndio anaenda anapewa hizi jini analeta, na akileta ambei mama, anakuja juu ni kitu unaambiwa na usiseme. Si hata Yesu alikuwa anaponya watu na anawaambia msiseme. So ukisikia usiseme unanyamazia. Na hii kitu sana sana haitakudhuru kwa sababu wakati unaenda kuchukua kuna instruction unapeangwa pale. Kama ni jini, unasikia eh? Unaambiwa chukua ile njembe inaitwa mattock, uchimbe chini, unaona, na unainua na nguvu zako uchimbe, ukate hapa chini pa. Sasa unapoinua hivi ukiteremsha, ikifika hapo unajua huwezi kurudisha tena eh? Ukiteremsha hivi unapata pale chini kuna watu wangapi? Watu wanne. Hapo unaweza pata kuna hakuna mtu asiyekuwa na mama mzazi. Kwa either kuna mamako, either kuna baba yako, either kuna your first born mtoto wako, ama kuna na mwisho mwisho inakuanga hata ni wewe, picha ya mwisho, lakini mwanzo mpaka ufagie watu ndio sasa wewe mwisho. So ile jini unapoleta na zizane pale zinaweza unapewa instruction ama maagano. Jini nimekuambia zinakunywanga nini?
Damu.
Damu. I think in the book of Mark 5 verse 1 unaona vile Yesu alipokutana na yule mtu alikuwa anaishi kwa milima na mapango na makaburi. Wakati alipokuja na wakakutana, hiyo roho, hiyo maroho ilikuwa ndani yake, ndani ya huyo mtu, ilimsihi Yesu ikamwambia, una nini na wewe? Mnaitwa nani? Tunaitwa njeshi. Unaona? Regions. So au majini walimsihi Yesu wakamwambia, tafadhali tunaomba tusipeleke kwa nchi kavu, afadhali tutume kwa nguruwe, twende tukaingie pale ndani. Unaona? So Yesu sijui kulienda aje, na yeye akakubali, akatuma nini? Niambie, maandiko yanasema wakati alikemea hizo demons zilitoka zikaenda kuingia kwa nguruwe 2,000.
Oh, mtu mmoja.
Mtu mmoja nguruwe 2,000 ziliingia. Kwa hivyo kumaanisha huyo mtu alikuwa peke yake, alikuwa amebeba demons 2,000 zikaingia na nguruwe zikaenda kuingia kwa bahari, yani kwa maji, kwa hizo maguruwe na zikaenda kuingia kwa maji, kumaanisha zinakunywa damu na zinanyonya damu kwa mwanadamu kwa hali ya juu, yaani zaidi ya vile unaonanga tutoitwa ndongi tukinyonya mamake tutoi kama sita, mamake amelala hapa, tunamnyonya pa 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 pa, eh? Unaona? Ama mtoto wa mbuzi pa inanyonya tu. So na hizi demons zinaponyonya damu ya mtu asielewani na kitu inaitwa hospitali, ni maombi peke yake, sababu demons na daktari ama profesa hawaelewani, so hawajui, sijui sindano, hazijui nini. That is where the Bible says in the book of John 10:10, devil is a liar, is a destroyer and a killer. Demons kiingia zinaingia kama kukupembeleza nini, azikishaingia tu siweke mizizi, zinakuja kuharibu na kufanya nini, na mwishowe kuua. Hakuna njia ingine, na utalezi pate mtu anaelewana nazo kuombea na either kuzitoa na ziende kule zitaenda. Okay, kuna swali umeniuliza, nataka nikuje hapo sasa. Hizi demons wakati zinapokuja, unaona mboma mingi hazina watu, eh? Kwa sababu kama zimekula watu na zinasumbua watu usiku, zinakuja as a monitoring spirit, kumonitor vile watu mambo inaendelea hapo usiku, nakuja kusumbua watu, to defile. Mama usumbuliwa, wasichana usumbuliwa, vijana usumbuliwa, na unapata katika ile hali wameingia wakiwa katika hiyo mboma, sababu iko na madhabahu, ndio nitaizungumzia. Madhabahu imepandwa hapo, unaona eh? Unapata katika hizo demons zinaanza kusumbua, si mama kukunywa damu nini nini, wasichana wanaingia katika mambo ya giza. Unaona, wanaingia tauni, wanaingia katika mambo yasiyoeleweka, na ni watoto wadogo, mimba, kupata mimba, na hizi mimba zikitoka unapata ni mimba Na watoto, yani jini ikiingia inaingia, mimba inatoka.
Mm.
Wasichana wanatoa mimba inatoka kwa njia isiyoeleweka, na ni watoto wadogo.
Mm.
Vijana wanaingia kwa mihadarati. Kasema hiyo mambo ya majini ndio imefukuza watu nyumbani sana. Boma mingi unapata zilijengwa na watu wameacha wakaingia town ama mijini wakaogopa. Why? Kwa sababu unapata hii watoto wa majini ambapo wameachwa wakasema hapa ni kwetu, na wakakosa mtu aliye na nguvu za kuwatoa. Hao wanasumbua wale watu wamebaki pale. Mzee labda ako town ama alipilisika, mambo yake ikaisha nguvu na akarudi. So baada ya mzee kurudi, wote wakaingia pale. Kuingia hapo mambo yameharibika kabisa, na kuharibika inaanza kuwafukuza, wanaingia town, kwa sababu watoto wanakuwa wakubwa, wanasumbua watu, wanawanajisi, kuwaletea ndoto mbaya, kuzunguka wakigonga mabati, wakigonga manyumba. Hiyo isipopata muombezi ambaye aliye na nguvu na Mungu amempatia ufahamu na hekima, unapata ni ngumu sana watu kama familia kama hizo kurudi kwa manyumba. Inabidi tu waishi kwa matauni, waache boma zao, waache mambo zao. Hata kama ni ng'ombe zinakuliwa zote na majini, damu zinakufa, kuku zinakufa, kila kitu inakufa. Na boma unaona ni boma nzuri ya watu walikuwa ndio wako na future, lakini iliachwa kukamea nyasi, kukawa na manyoka nini nini, kwa sababu usiku na mchana hizi majini zinatani, ni maroho, ni demons, na zinaanza kukunywa watu damu, na unapata nyoka zinatembea kule, mnaanza kuona vitu zisizoeleweka.
Mm.
Usiku unasikia mabati inagongwa, yaani mambo inafanyika vituko kila kukicha,
Mm. So kwa hivyo majini kazi yake ni kuhakikisha kwamba watu wanakufa.
wanakufa.
Mhm.
Unapata makaburi imejaa kwa boma, mahali ambapo kuna majini utapata makaburi imejaa kwa boma, watu wamekufa, na yule mtu anawamaliza ambao anawashughulikia mara nyingi anakuanga mambo yake inapenya, iko sawa, inaendelea vizuri.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Lakini kitu moja huyo mtu anafanyanga, yule ambaye ni concerned, kwa sababu kila mtu, nimesema kila boma inakuanga na mambo zao.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa inaitwa majitu.
Mm.
Hiyo nitakuja, nataka nieleze vizuri baadaye.
Mm.
Lakini nikirudi nyuma kidogo, unapata makaburi kitambo mkuje kujua ni nini hii inaendelea.
Mm. Mm.
Mnapata kaburi zimeenda karibu 5, 6, 7.
Mm.
Eh?
Mm.
Watu wanakufa bila mpangilio, na mtu anakufa kwa njia isiyoeleweka. Eh?
Mhm.
Kitu hivi, eh? Accident, yani kakitu kadogo kijisababu kinakupata cha kaugonjwa.
Mm. Mm.
Na tena kuna magonjwa ambao ni ya kurushiwa, si magonjwa ya ile ya Mungu ambao ni ya kweli.
Mm. Mhm.
Eh?
Mhm.
Mtu anafaa kuishi na Mungu, aishi maisha mazuri, lakini unapata kuna magonjwa ya kurushiwa.
Mm.
Kitu ya kwanza unashikiwa fahamu na akili na hanga na mbingu na milango zinafungwa, na unawekwa katika kaburi ya sahau kwa akili yako.
Mm.
Unapata hata unaishi tu na ukiulizwa wewe ni nani, unasema ai, ni kama hujui jina lako, sababu ulishikwa anga zikakuwa ka.
Mm. Mm.
Kuna maombi inaitwa kufunga na kufungua na kusambaratisha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutakuja tuiongelelee.
Mm. Mhm.
So unapata mahali kuna majini, makaburi iko pale, na kitambo mkuje kujua watu wengi wameisha, na mtu akikufa hatafufuka tena.
Mm. Mm.
Ati sasa amefufuka, muone huyu ni fulani nini.
Mm.
Hiyo itakuwa imeisha. Na yule mtu alikuwa anawaua naye akikosa kuondoka kwa hii mambo aokoke, hakuna njia ingine, naye anafuata hapo anakufa.
Mm. Mm. Mhm.
Wengi wanauawa na mapresha, unaona na stroke. Ukipigwa na stroke majini, maana yake unapigwa na stroke, unarushiwa magonjwa ya kipapa, ukimwi ambao haikuwa ya kweli.
Mm.
Unaona? Yaani wazimu wazimu.
Mm.
Hata wengine wanarushiwa na ni vijana wadogo wamesoma vizuri sana.
Mm. Mm.
Boma imesoma.
Mm.
Unakuta vijana wameingia kwa mihadarati. Na yeye hata ukimuuliza ama ukimwangalia na vile future yake ilikuwa, kazi yake tu ni kuchonga, ni kuchonga na hizi tunusu tunusu.
Mm. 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 Mhm.
Angalau ile akili kama inaweza na si yeye.
Mm.
Ako sawa, lakini kuna mahali chupa yake iko mahali na mwingine yake na ni za majini.
Mm. Mm.
Alikamatiwa anga zake. Akawekwa kitundu mali mbele na nyuma, hajijui.
Mm.
Hata wasichana Na nikuzalia wapi?
Mm.
Hapo kwa boma. Akizaa watoto akifika 5, 6, unapata ile future alikuwa anataka na amesoma, haiko tena, imepotezwa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kazi ya majini.
Kwa hivyo kazini yako maybe alifanya ama alicause damage gani kwa familia na bado yuko kwenye majini ama alitoka ama aliokoka, your cousin ambaye alikuingiza?
Ule alikuwa kwa upande hiyo.
Mhm.
Yeye aliingia ingia na alitoa, alitoa, akatoa, akatoa kitambo, watu wakuje kustukia, watu wakapata ametoa.
Mm. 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 Mm.
Na hata sahii tunaongea, hata yeye sahii hayuko.
Mm. Unamaanisha alisacrifice watu?
Alisacrifice watu wengi sana, na sahii hayuko.
Mhm. Mm. Mhm.
Hayuko, asha juzi ikamchukua tayari nayo, hayuko tena.
Mm. Mm. Akafariki.
Akafariki sababu imemshinda nguvu na haipatii ile maagano.
Mhm. Mm. Alikuwa wa kike ama wa kiume?
Alikuwa ni mwanaume.
Aha. Na familia?
Na alikuwa ukiwa na zile majini, hata kuishi na mwanamke umwete wako haikuangi rahisi vile.
Ah. Aha. Mm.
So hakuweza kuwa na mwanamke mmoja, alikuwa na wake kadhaa, na hao wake tata wengi wao walilemezwa, wengine walikufanga, na ikawa kuna sana sana ukiwa na majini
Mhm. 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 Mm.
unapata sababu ya ile maangano ya kuitishwa damu, na huwezi kuwa na uoe mabibi.
Mm.
Mara nyingi unapataka kama ni mwanaume ako na hii kitu inaitwa mpango wa kando ya wanawake.
Mm. Mm. Mhm.
So ukiwa na mpango wa kando unapata hata ukiwa na watoto, yani unachukua wasichana na mara nyingi wakipata mimba, hiyo mimba ikitoka inakuwa ni kama sacrifice.
Mm. Mhm. Mm. Oh, umeua mtu mahali.
Unaelewa eh? Umeua, umetoa damu, kafara imeingia.
Mhm. Mhm.
The Bible says in the book of Hebrews 9:22.
Mm.
Unaona? Hakuna ukamilifu wa kafara wa maangano bila kumwaga damu.
Mhm. Mm. Mhm.
So unapata the moment mimba zinatoka za wasichana na unaishi nao vizuri, unawalipa vizuri baada ya kuwa mmeinteract kimapenzi, si unaona wataelewa ni nini uko nayo, wewe ndio unajua.
Mm. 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 Mhm.
Bibi huko anateseka, bibi huko ameshikwa mateka na maroho na machawi ya demons na mauchawi, lakini wewe uko nje tu na mambo ya warembo nini nini, na wao warembo haja yako si kwa kuwa ati warembo, lakini maagano ilikuwa mahali pale, ilikuwa imekuwa umeambiwa ya kwamba lazima kuna kutoa damu, na si damu ya ng'ombe ama ya mbuzi ama ya kuku, ni ya mnyama wa miguu ngapi, ambapo ni mwanadamu.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
So nothing you can do, kwa sababu kama walitoa watu wakaisha, ama ikawa wale walikuwa kwa list.
Mm.
Kuna watu wanawekangwa kwa list ya kutoa, nitaanza na fulani na fulani na fulani.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na ukifikia list ya mtu fulani, ili umtoe, kitu ya kwanza wale watu wa kwao, family members, unakamata hanga zao.
Mm. Mm. Mhm.
Ukishakamata hanga, unafahamu, unafunga milango yao, unapata hakuna mtu anajielewa mahali yako.
Mm. Mhm.
Hata ukisikia mtu ameingia katika hali za kugonjeka nini nini, mko pamoja kwa matibabu na wajui kama hanga zili, unaona?
Mm. Mhm.
Na huyo mtu amefanya ama ameshughulikia jambo, ndio wa kwanza pale kwa hospitali wakati huyo mtu ni mgonjwa
Mm. Mm.
na ni stroke, kukuja kuchangia kutoa pesa kwa ile raha. Na huyo mtu akikufa kule pesa imeingia.
Mm. Mm.
Biashara huyo mtu alitoa pesa imeingia vizuri sana. Wakati mimba inatoka, biashara kule pesa inatoka, unapata mambo yanaendelea kuenda mzuri sana.
Mhm.
Unaona? Na pia si lazima kutoa watu.
Mm.
Kuna sacrifice inaitwa self sacrifice.
Mm.
Wewe mwenyewe tu unaweza kuona mtu pengine ana mkono, ana jicho moja, ama ana mguu, ama ana nini.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kumbe alienda akasacrifice mwili wake. Unaona?
Mm. Mm.
Ili aweze kuwa apate mapato.
Mm.
Kwa hivyo sacrifice ziko mara nyingi, si lazima ati utoe watu.
Mm.
Unaweza kuwa kuna ya kutoa mifugo ama ng'ombe nini nini, ya hiyo mimba, familia nini, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Kuna zingine kama hizi unaonanga watu wanatoanga watu kwa, na hiyo inakuanga ni hatari sana. Hii unasikianga kama maajali. Unaona? Unafanya mambo ya accident kwa magari ndio uweze kupa mambo yako iende sawa. Unaona? Hizo zote ni aina za madhabahu ambazo zinafanya kazi Ili umwage damu upate pesa ya haraka haraka na haitachukua muda na lakini utakuwa umemaliza, umefanya mambo mingi sana.
ili umwage damu.
Yeah.
Kwa hivyo wewe sasa tukuje kwako. Ulipokuwa kwenye majini, labda ni kitu gani ulifanya ambacho ukisikia hivi kinakushtua? Juu umesema watu wana sacrifice watu, watu wanamaliza watu, mimba zinatoka, vitu mingi zinafanyika. Labda kwa kipindi ambacho ulikuwa kule, ni mambo magani ambayo uliweza kufanya
ya kimaendeleo ama ya
Of course ya kuharibu, kwa maana kwa majini hakuna mazuri.
Wakati kule sasa unapokuwa mahali pale, unajua the moment unaingia kuna ile maangano na kuna kafara ya kwamba utakuwa unafanya hivi. So the moment unatoa ama unafanya na madawa ama unafanya nini, tayari hiyo ni maangano umeingia na umefanya. Na ukishafanya unasikia moyo wako hauko sawa. Juu hata wakati ambao mtu amemwacha ama amekufa kwa ufupi, si unajua wewe utakuwa mmojawapo wa ile mazishi. Na hii mazishi wakati mtu pale mnaenda mkimwangalia, inaitwa the last and final respect. Wakati mnaenda mkiangalia, kumbuka uko hai, uko na akili kama mwanadamu. Na wakati unapomwona roho yako itakwambia I am the one who did, ama nilihusika, si ni mfano tu. So utasikia roho yako imebondeka bondeka, haina nguvu, haina nini, sababu already huyu mtu ameisha. Na mtu akiisha kitu inabakingi kwa mtu akikufa ni vitu ngapi? Ni vitu mbili peke yake. Naona kitu ya kwanza ile spiriti ya mtu mwanadamu, Kisungu tunaweza kuiita kama familiar spirit, ile na kujianga mtu kwa ndoto, hiyo haikufangi. Lakini haiwezi ongea. Unapata mtu ni huyu anakuja kama nyanya yako, kama baba yako, kama nani aliyekufa as a familiar spirit, kukuongelesha ama kukusumbua akili. Hiyo isiyokatanishwa, kutenganishwa, unaona, unapata na kusumbua kwa muda. Kwa hivyo hiyo ni mambo ingine ambayo unapata wakati uliona huyu mtu for the last time, hiyo jambo inaanza kama hautaokoka na ukuwe delivered, itakusumbua for so long, sababu utajua huyu ni fulani na wewe ndio ulimshughulikia. Unaona, wewe ndio ulimshughulikia. So ile kitu ya maana ukitaka vizuri na ulikuwa katika hiyo hali, tafuta uingie kwa Mungu 100 plus, ili ukatanishwe, utenganishwe na hii mambo ya maroho na watu waliokufa na nini nini. Kitu ya pili inabaki kwa mtu aliyokufa ni nini? Mifupa. Mifupa, hata mfupa ya Adam na Eve until today bado iko. Na that is why ulisikia Jacob wakati aliambia wanawake, akaambia walipoenda huko Misri, aliambia akawaambia mtakapoenda huko kuna vile mtaama ama Mungu atamtoa pande ya huko utumwa, mambo ya kwa utumwa, na msiwahi kuacha mifupa ya mtoto wangu Joseph. Why? Kwa sababu hii mfupa kutoka hapa mpaka chini hapa hivi iko na joints zinashikana hivi, 33 joints mifupa hii ya backbone. Hiyo wasomi wengi hawajui, kwa maana hiyo ni mambo mazito sana, sitaki kuiongelea sana, kwa maana 33 ilikuwa ina represent wakati ile kipindi Yesu alikuja akae duniani ahubiri neno for miaka 3 na 33, then hiyo ndio 33 ina represent hiyo mfupa ya mwanadamu, na walibebana nayo mpaka wakapeleka katika nchi ya ahadi, ikaenda kuzikwa huko na Musa Na Haruni na wale wengine for miaka 430,000 wakibeba hiyo mifupa ili waipeleke. So mfupa wa mwanadamu hauharibiki, na ile spirit ama roho demons ambao nataka kuizungumzia nayo ifanye nini? Haikufangi, inafanya kazi. Lakini soul ni ya Mungu, hiyo ni ya mwenyewe. Hii manyama mafumbi inarudi kwa mafumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo, yani kuna mambo yaliharibika mahali kipindi ambacho ulikuwa kule.
Yes. Mshtuko kitu ya kwanza ya watu. Najua hii macho, the moment unaona mtu aliyekufa ndio nasikianga nduru inatangulia. Nduru inakuanga mara mbili. Unaona? Mtoto akizaliwa na mtu akikufa. So the moment unaona mtu na unajua labda ulimshughulikia, hata kama utakuja kutoa tena, kwa maana kutoa si wewe. Kutoa kuna ile wakati, kuchukua ni mara moja majini. Ukishachukua urudishi au ufanye nini? So the moment ulichukua, uliambiwa maagano. Unaona eh? So katika hiyo maagano ulifanya, katika hiyo maagano ulifanya pale mahali, inabidi kila wakati utoe damu. Utoe damu. So ni msukumo wa maagano, si wewe mwenyewe kupenda. Na kama utatoa, si uliambiwa wewe ndio utaenda. So inabidi utoe kwa njia zote zile uliambiwa instruction, lazima ufuate. Yeah.
We? Hiyo ni kali. Kwa mfano, maybe umeambiwa usacrifice mtu fulani.
Yeah.
Kwa mfano baba yako, mama yako, nasikia unaambiwa watu ambao wako karibu. Like your father, your mother and your siblings, eh? Then upate huyo mtu labda your brother unataka kumsacrifice na ni mtu ambaye anamuogopa Mungu. What happens? Anafanya kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu.
Yeah. Kama ni mtumishi wa Mungu, that is where nimesema ukiingia kwa Mungu unaingia 100 plus. Kuna watu wako kwa kanisa, unaona? Na wako 50-50. Ukiwa uko kwa kanisa ama kwa Mungu na uko 50-50, kumezwa na pande ya dunia inakuanga wewe ndio kwa mtu wa kwanza kumezwa. Kwa sababu ni vile unasikia kama hii maandiko kwa kitabu ya Revelation, ya Ufunuo, inasema kama uko mbaridi, Ufunuo 3, unaona 16, kama hauko baridi, hauko moto, uko ni kama uko hivi hivi, unaona, nitakuvomit, nitakutapika. So uko kwa kanisa na ujielewi kama uko kwa kanisa, uko pale na hata katika ile kanisa, na hiyo ni kitu inafaa, kuna wakati takuja niieleze vizuri. Ukiwa pale kwa madhabahu ama kwa kanisa yoyote, kuna watu wako pale na huyo mtu ile kanisa ako nayo, sababu makanisa iko kuna kanisa na kuna madhehebu ama dini. Hizo ni vitu nitakuja niongelelee, na kuna hizi zilikuwa masinagoge. Kwanza tuongee kuhusu mwisho na mwisho wa masinagoge na hizi temples, hizi mahekalo, na tuongelee kuhusu kanisa vile ilianza. Unaona? Now ile kitu nilikuwa nataka kuzungumzia ni ya kwamba sasa ukiwa kwa kanisa hauko baridi, hauko mwisho, Mungu anakufanya nini? Anakutapika. Na akikutapika hata kitambo akutapike, unapata kuchukuliwa. Unajua hata mchawi ama mshirikina akitaka ukiwa kwa kanisa, na hata kama wewe ni nani nani nani. Nilisema tukianza kuna kioo cha kuita mtu. Unaenda pale kwa mganga, mnaita mtu. Na ako kwa kanisa ni pastor, ni bishop, ni apostle, ni whatever, ni mpako mafuta. Lakini ile anointing ilienda kitambo kama ile ya Saul, sababu alijichanganya akadefile himself. So anapo huyo anakuja haraka haraka. Eh? Si ni mwombezi, ako kesha, ako nini, ako na tasbihi, amehesabu, ako na rosari, ameimba, ameomba, amefunga, amefanya nini, lakini nothing is doing kwa sababu pale mahali hayuko 100 plus, ako 50-50.
Kuna mahali kwingine anajishikilia.
Aha, ako pande hii na ako pande hii. Huyo ni wa kumeza haraka. That is why naambianga watu kama uko pale, chapa yako iishe. Ukikuja pande hii Kanyanga laini moja.
Mm.
Hata mganga akikuja pale, Mungu ndiye anatumanga shetani kwa mtu wake. Si unaona wakati wa anaitwa nani?
Mm.
Ayubu.
Ayubu.
Yeah. Akatuma vizuri shetani, enda kaangalie mtumishi wangu kama ako hivi na hivi.
Mm.
Mimi shetani ananijua, Mungu ananijua.
Mm.
Kienda kwa shetani nakwambia huyu ni shadi.
Mm.
Alikuwa kwangu na akanitoroka na akaenda akakatanisha misingi na tumefanya kazi naye kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Sasa alinitoroka, alienda kwa Mungu na simuwezi, mahali yako ako sawa.
Mm. Mm.
Mungu ananijua, shetani ananijua. Hata mazishi ya Musa ilikuwa hivyo hivyo, shetani akaingia, Mungu akaingia, wakaanza kung'ang'ana.
Mm. Mm.
Mungu akamwambia huyu ni wangu.
Mm.
So Mungu anajua mimi ni wake.
Wow. Kwa hivyo ulifaulu aje kutoka kwenye majini?
Yeah?
Ulitokaje?
Kwa majini hakutokangi rahisi surely.
Mhm. Mm.
Kutoka kwa majini kuna msukumo.
Uh-huh.
Msukumo ulio na nguvu sana ndio uweze kutoka.
Mm.
Kwanza utokangi ukipenda.
Mm.
Kitu ya kwanza, kama ulikuwa kwa majini ama kwa ushirikina ama kwa mambo yote yanahusika na giza, nguvu za giza, kitu ya kwanza unaanza kuenda ukififia maisha yako.
Mm. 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 Mhm.
Zile vitu ulikuwa ni hope, unaweka matumaini, ni magari, ni maploti, ni nini, kila kitu unauza, yani moja moja bila kujua. Pesa unauza zikienda vile ziliingia kwa njia isiyoeleweka, sinatokanga hivyo, sinatoka, sinatoka, sinatoka.
Mm. Mhm. Mm.
Mwisho na ulikuwa umezoea kuingia pale, unasema make the table forest, ukikunywa pombe na warembo, bia, nini nini, ukisherekea mambo mazuri.
Mm. Mm.
Yani unapata hata ile kukunywa mnazi kikombe ya shilingi 10 ama ile inaitangwa kanusu, wanaume wanakunywa, iliisha kabisa.
Mm. Mm.
Unapata sasa unabaki na ile kitu inaitwa ile tubako, ile kitu, Unaona?
Mm. Mm.
Sababu ya shilingi 5. Sababu sasa mbele na nyuma haufanyi nini? Unaenda sindi, unakanyanga chini kama taili ya gari.
Mm.
Ukifika pale, surely hata chai ulikuwa unakunywa ya maziwa ni trungi.
Mm.
Unaona? Maisha ulikuwa unaishi mazuri, hakuna.
Vitu zimerudi kwa mwenyewe.
Unaisha kabisa, mali ya wenyewe inarudi kwa wenyewe, kwa sababu hakuna bure cha bure.
Mm. Mm.
Kwa shetani hakuna cha bure, kwa Mungu hakuna cha bure.
Mm.
You have to pay the price.
Mm. Sure.
Lazima ulipe gharama.
Mm.
Unaona?
Mm.
So hivyo hivyo ndio nikaenda, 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 nikafika mwisho nikasema jamani.
Kwa hivyo kuna mali ulikuwa umetengeneza.
Yeah?
Kwa hivyo kuna mali ulikuwa nayo wakati ulikuwa kwenye majini.
Ehe.
Ulikuwa na vitu kama nini?
Nilikuwa nimenunua mashamba, niko na gari, yes.
Ulikuwa unaendesha gari lako. Gari gani?
Ilikuwa ni V8.
Mhm.
Sasa na kwa si pesa ziko.
V8. Mhm.
Kwa shetani pesa ziko.
Mhm.
Si ati hakuna.
Mm.
Unaona vile nani pale in the book of ujue pesa iko, book of Matthew 4 verse 8.
Mm. Mm. Mm.
Shetani, maandiko yanasema, na shetani akambeba Yesu akampeleka mahali pa juu, yaani mlimani, na akamuonyesha akamwambia, kama utaniinamia na kuniabudu, all this glory.
Mm. Mm.
So that means there is a glory of God and the glory of devil.
Mm.
Unaona?
Mm.
Ukiingia kule si bure, you have to drive.
Mm.
Kama unaenda kufanya kazi ya uchawi, ushirikina, umajini nini na hauna chochote, hiyo unafanya kazi ya bure.
Mm. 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 Mm.
Yes, afadhali ukiingia kule, chapa raha vile inawezekana, ili ukikuja pande hii nayo chape ya Mungu, kama vile sasa na chapa ya Mungu na niko sawa.
Mhm. Mm. Mm. Kwa hivyo, for security purposes, bila kutaja mtu, watu ambao walienda chini kwa mchanga kwa ajili yako ni kama wangapi ukiwa katika ulimwengu wa giza ambao ulimaliza?
Yes, ni watu wengi sana. Yeah, ni watu wengi sana kwa sababu kule ukienda mwanzo kuna list ilo napewa na ikiisha kuna ile inaitwa mwongezo, na mwongezo ndio unaona unaingianga upande wa mimba za your friends.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Yeah?
Mhm.
Nakwambia ile ni ufalme wa giza. Watu
Unapata watu wanashika mimba hawazai.
hawazai, inafika ukisikia mtu anakuambia na kile ikiwa na miezi 8 inatoka, kile ikiwa na mwezi 2 inatoka kwa njia isiyo hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anabeba mwaka na ni kama ndovu, unaona.
Mm.
Mwingine hapatangi mimba, kumbe kizazi yake iliharibiwa, unaona.
Mm. Mm.
Unapata mwingine alienda akarushiwa kitu.
Mm.
Kuna nikwambia kuna uchawi wa kurusha.
Mm.
Baada ya kurushiwa hiyo uchawi, Akadungwa hizi sindano za family planning za wanawake. Baada ya kudungwa, kumbe hizi sindano iko na certain spirit ya giza imerushwa na adui wake. So unapata ile duration alikuwa anataka akae na mzee na raha ya mzee alikuwa muoa apate nini? Watoto. Hiyo duration anaweza kaa miaka 10, miaka 15, miaka 20 hawana mtoto.
Kunakuwa na delay.
Ya delay. So mpaka kiasi ya kwamba mzee anaanza kuvunjika moyo. Sasa hapa na si wengi wako na hiyo uvumilivu. Anaanza kuona wacha angalie kwa kupata nini? Mpango wa kando. Akipata mpango wa kando, bibi naye anaanza kusononeka. Shaona maneno? Sababu wakati ambapo uelewe hii kitu inaitwa ndoa ni ngumu sana. Ndoa ni ya watu wangapi?
Wawili.
Wawili. And that is why unaona the Bible says in the book of Genesis, I think 2 verse 16. Sine 2:16 ama 3:16. Inaongea story ya wakati mwanamke alipolaaniwa na Mungu. Alipewa mambo mangapi? Mambo manne. Kitu ya kwanza, ujue ndoa ni ngumu sana. Number 1, akapewa kuwa kuishi maisha ya sorrow, hasira, pressure, nini. Unaona? Number 2, akapewa maisha katika hizo laana ya kuishi katika hali ya sorrow, yani uzito wa roho na mapressure za unaona? Hasira, hasira. Alafu akapewa kitu inaitwa desire of a man. Kama hajaoleka, desire was to be in his husband, bwana yake. Lakini you find that most of the time ama nowadays men are not married, many women. Unaona? So if they are not women, they were given to her to desire a man. That is why unaona ana hataki kuuliza umeoa ama hujaoa ama nini nini. No, that is God's will. Alitamka Mungu na akatamka. Utakuwa ukitamani bwana, na kama una bwana utakuwa unatamani mwanaume. Hiyo ni God's ni commandment. Na ile kuwa na sorrow. Na ya mwisho na to be ruled, yani kukaliwa. Mwanamke kukaliwa, to be ruled. Awe chini ya mwanaume. Lakini nowadays things have changed. Kuna vile unaona mambo yamebadilika. Badala ya mwanaume akuwe as a commander, hata kwengine mambo yameharibika. Juu kama mwanamke ndio analeta mkate, is a breadwinner. Anaendelea hivyo. Sasa mzee ako pale ameachwa na watoto na mambo ya pale nini nini. Unapata mzee lazima akae hivi aweke mkea kwa mapacha, kwa sababu yeye hakuji na mkate. Ndio aweze kutii, akule mkate vizuri, akuwe ruled. Ndio unasikia kukaliwa chapati. Lakini ilikuwa mpango wa Mungu mwanaume akalie nini. So you find that mambo ya kitambo ya Mungu iko tofauti na inaendanisha na ya mwanadamu na ya giza na ya Mungu haziko mbali. Unaona? That is why Yesu alikuja kuokoa. Mwanzo kutafuta na kuokoa. To seek and to save that which was lost. That is in the book of John. Unaona? So kama Yesu alikuja kufanya Luke, I think Luke 19 verse 10. Maandiko yanasema alikuja kuokoa, yani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na alipokuja kufanya hiyo mambo, that was the business of Jesus Christ. Alipokuja kwa hiyo mambo, akakuja akakuta huku duniani kumejaa madhabahu, kumejaa demons. Yani kuko hivi, dunia imewaka moto, kila jamii iko na maroho, iko na yani madhabahu. Hii nilikuwa nataka kuizungumzia. Unaona? Iko katika kila mboma. Unaona watu wameacha mboma zao sababu ya nini? Mboma zao sababu ya majini. Na hiyo ndio biashara Yesu akija kuokoa. Sababu huwezi kuambia mtu Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafanya hivi, na ili hali katika hiyo situation ile huko ni nzito na ni baya. Uko na ugonjwa wa ukoma. Ukoma maana yake maybe uko na cancer, uko na pressure, uko na diabetes, upatangi mtoto. Upande wa siasa unapika siasa, Ukijua wewe ndio kesho unatangazwa, kesho yako unakuta ni mtu mwingine hata uko namba 5.
Mm.
Unaona? Haya, unapata mambo mingi, hata watoto wameingia kwa misitu na watoto walikuwa wamesoma, wako na kibali, wako na nyota mzuri, wako na maisha yanaendelea vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Na unaambia watu Yesu anaokoa. Na umetoka kwa kanisa, na hiyo kanisa umekaa over 20 to 30 years. Kwanza ukiwa a great leader, praise and worship, you are there.
Mm.
Na umebebana na maukoma, yani maugonjwa, mapresha, sukari, nini, na unaombewa na hakuna kitu inafanyika.
Mm.
Shanipata eh?
Mhm.
So katika hiyo hali na heka unapata lazima uangalie ni nini inakula ingine, madhabahu,
Mm. Mhm. Mhm. Altars, huh?
altars. That is why Mungu alizungumza na Abraham in the book of Matthew 12 verse 1.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Akamwambia Abraham, "Daddy, hii boma mimi nataka tu nikubariki, lakini hapa kumejaa hivi madhabahu ya baba na babu zenu."
Mm. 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 Mhm.
Unaona?
Mm.
So toka uende, sababu sasa hutawezana na vitu za wenyewe ulizipata hapo, umezaliwa zikiwa hapo, eh?
Mm. Mm.
Toka uende kule, nitakuonyesha juu nataka nikakubariki.
Mm.
Na sasa Abrahamu na Mungu sure, na akabeba Sara na mali yake na wakaenda.
Mm.
Hapo ndipo akaona Mungu na macho.
Wow. Amazing. I think in the next video, we are gonna talk about altars.
Yes. Amina.
I know it is a very wide topic na watu wanafaa kujua, waelewe, ukiwaleta moja kwa moja pia kutokana na vile umetoka.
Yeah.
Now as we wrap up, tunapomaliza hii,
Yeah.
sasa hivi wewe ni mchungaji, sivyo? Labda ulijifunza nini ama watu ambao wako kwa ule ulimwengu wa giza unaweza waambia nini, na uzungumze pia na hawa ambao wako katika ulimwengu wa kiroho.
So ile kitu naweza kuambia watu, kwa maana mara nyingi kule nilikokuwa nimeona mengi, nimefanya mengi na nimekuwa huko, sio kitu ya kusikia na masikio.
Mm. Mm.
I was there, I was doing it, I have done each and everything.
Mm. Mm.
Hakuna chenye pale mtu ataniambia, na kile kiko kule niko na experience ya kule sasa ya kutoa mtu kule, si ati niambie mtu na siwete fulani atutolee.
Mm. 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 Mhm.
Niko na experience.
Mungu amekupa mafuta.
Kitu ya kwanza, Mungu amenipa mafuta na upako wa kufanya hiyo jambo, ile the grace of healing.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kitu ya kwanza ni pale mahali ukitaka kutoka ni kuongozwa toba, wajue Yesu ni nani na vile anaokoa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, baada ya hivyo ile madhabahu mahali huko pale nilikuwa utenganishwe, yani to be disconnected, ukatanishwe kila kitu, ndoto zote, maroho ya rejection, maroho yote ya stagnation, maroho ya kutokupata kazi, maroho, kila kitu pale kwa giza, kutoanishwa kabisa hapo mahali.
Mm. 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 Mm.
Na sasa kutoka hapo kuletwa kwa nuru, ambapo ni kuongozwa toba, kuvunjwa madhabahu, kupakwa mafuta, kuombewa mambo mazuri na kurudi sasa kwa njia zako, kanyange laini za Mungu.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na kuna kitu naambianga watu, kuna pale kwa madhabahu, na watu wengi nataka kuongea jambo ndio waweze kunielewa kwa mambo mawili, na hiyo ndio mahali Yesu aliachia kanisa na ndio watu walikuwa wanapona.
Mm. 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 Mm.
Maandiko yanasema hivi in the book of 2 Samueli 24 verse 24.
Mm.
Samueli, wakati Mungu, ghadhabu ya Mungu ilishuka ama ilikuja, watu walikuwa wamefanya madhabahu na mambo mengi sana kama mahali nilipokuwa, lakini Mungu akaambia mtumishi wake, enda waambie Daudi aende anijengee madhabahu, altars, pale mahali nilikuwa na pale mahali watu wako, na kujengea mahali alipoonyeshwa ama alipopelekwa aende akajenga madhabahu.
Mm. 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 Mm.
Yule mtu alimpata, alitaka kumpatia sehemu bure na kumpatia zile offering bure na hata kuni bure, lakini Daudi akasema hapana, hii kitu ukinipatia bure, hizi vitu zote kwa Mungu hazitafanya kazi.
Mm. Mm.
I have to, there is cost price. Unaona, ulipe gharama.
Mm.
Ndio Daudi akalipa gharama, akanunua ile mahali, akanunua ile sadaka na kila kitu chote, na Mungu akakubali ibada yake.
Mm.
Nikimaliza nasema hivi, Pale Yesu mahali alipoachia kanisa.
Mm. Mm.
That is the book of Acts 4 verse, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 34.
Mm. Mm.
Unapata mitume walikuwa, the Bible says, walikuwa wanauza all their belongings, vitu zao zote, ni magari, ni maploti, ni nini, wanaleta kwa miguu ya mitume.
Mm. Mm.
So wanapoleta hizi vitu, hata haikuwa na need ya kuombewa, ni kutuma neno, na baada ya kutuma neno, those people walikuwa wanapata uponyaji, wanapata Mungu anaendelea kurestore chochote ambacho walipoteza kinaanza kurudi.
Mm. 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 Mm.
Ni nini?
Mm. Mm.
Kila kitu kupitia matoleo, kwa sababu walikuwa wanauza wanaleta bila story.
Mm.
Na nisi unaona hapo ukiangalia hiyo Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza, Anania na mke wake Safira, wakati walienda wakanungunizana, wakasema hii ni kubwa, tugawe katikati.
Mm. Mm. Mm.
Ukigawa katikati kwa Mungu anaona ndani ya roho. Sababu sadaka inaanza ndani ya roho yako.
Mm.
So wakaona, na walipoenda kwa Petero kusema hii, wakaniulizwa na hii ni yote, wakasema kila mmoja alianguka wapi?
Mm.
So kitu ya kwanza ukitaka kuvunja madhabahu, kuna kulipa gharama ya kulipia gharama ya kama yule mtu alienda kwa mganga ama kwa mchawi akafanya hivyo, na wewe enda kwa Mungu, simama na gharama ya matoleo.
Mm.
Ni nini nitatolea Mungu hivi vitu siondolewe?
Mm.
Itamuka jambo zote ziishe, disconnected, na Mungu akuponye.
Mm.
Amen.
Okay. Kwa hivyo mtu akitaka kupata anakupata wapi?
Niko na namba ya simu.
Mhm.
Mara nyingi ni kutembea huko, nimesema kanisa huko pande za Ushaku, na hivi karibuni niko na mpango wa huko Nairobi Center, nitafute vile Mungu atatenda.
Mm. Mm. Mm.
Najua atatenda tu, from dry bones aweke mambo yakuwe mazuri.
Mm. Mm. Mm.
So niko na namba ya simu ambao ninaweza patikana ni 0720 60 83 65.
Mm. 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 Mm.
Inairudia 0720 60 83 65. Na niko na ingine pia 0742 17 18 13.
Mm. Mm. Mm.
Zote mbili ni namba zangu zinaweza kutumika, ambao kama unataka tuongee, to listen together kuhusu hali zako na vile tunaweza saidiana, hizo namba unaweza kuzitumia kunipigia na utanipata ukiwa duniani popote pale.
Mm. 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 Mm.
Namba 2, unaweza kuzitumia kama umeguswa na Mungu kwa ajili ya kusupport this ministry, kwa ajili ya vile tunaweza hata kusaidia wanyonge kupitia kwa hii huduma kwa mambo mengi sana.
Mm. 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 Mm.
Si lazima tujisaidie, lakini hata wengine wanatuhitaji.
Ni kweli.
Need the needy people.
Okay. All right. Thank you so much, Pastor Shadrack, for the amazing testimony.
Amina. Yes.
Najua hii testimony itajenga na itabadilisha watu wengi. To our audience, thank you so much for tuning in.
Yeah.
May God bless you so, so much. And if you're watching us for the first time, kindly subscribe to this channel, share this video to as many people as possible.
Yes.
My name is Edith Nelima. Stay blessed. Amen.
Amen. God bless you.